Ni wazima wa afya, karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ya solo ambayo iko na mpasuo mbele na mkono kama huu, lakini pia ina bega moja kama ambavyo iko inaonekana hapa. Kwa wale ambao wangependa kujifunza kujiunga na masomo ya online, tuma ujumbe wako kupitia namba ambayo iko inaonekana kwenye skrini yako ili uweze kupatiwa maelekezo jinsi ya kujiunga na masomo haya, ambapo masomo yanayopatikana ni masomo ya awali kwa wale wanaoanza na masomo ya kujiendeleza. Basi tuanze pamoja. Okay, hapa tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona huo mshono ambao uko una bega moja na mkono wa bwanga, pia chini ni solo ambayo iko na mpasuo pembeni. Vipimo vyetu bega ni 15, kifua 34, tumbo ni 10, ni 28, hips haina shida hapa, tutakwenda kuitumia. Urefu wa mkono wetu ni inchi 22 na urefu wa gauni yetu ni inchi 60. Hafu yetu iko ina 16. Basi tutakwenda kitambaa chetu hiki kiko mita 4. Tutakwenda kuanza kukata kipande cha chini. Basi wapendwa, tutakwenda kuanza kukata kwanza kipande cha chini ili tuweze kupata vipande vyetu vya chini ambavyo vimekamilika, kisha cha juu hakuna shida hata kama tukikata vipande vipande. Kwa hiyo tutakwenda kukunja solo yetu kama ifuatavyo. Ikumbukwe urefu wa nguo yetu hii ni inchi 60, lakini kipande cha juu kina 16. Kwa hiyo 60 ukitoa 16 unabaki na 40, unabaki na 44. Kwa hiyo urefu wa kitambaa chetu cha chini hiki inatakiwa iwe 44. Basi tutapima 44 yetu inapoishia. 44 iko hapa. Kwa hiyo tutaweka alama namna hiyo. Kwa hiyo tutaongeza pia kama inchi 1.5 ya kushonea. Tutaongeza hapa namna hii, ama tutaongeza inchi 2 kabisa eneo haya. Na kutoka hapo tutatengeneza duara yetu kama kawaida ambavyo huwa tukifanya namna hii. Tunatakiwa tuwe na upana wa inchi 7 ambao ndo upana wetu wa nini? Wa tumbo, lakini hapa tuko tuna 7 na robo tatu. Kwa hiyo hiyo robo tatu itakuwa inchi ya kushonea. Kwa hiyo pia tutaendelea na kwa huku chini tutaweka alama kama ambavyo huwa tunafanya kwenye solo. Tutakata. Basi baada ya kukata hiki kipande, tutakwenda kukata kipande cha pili kama hiki hiki. Baada ya hapo tutakiachanisha hiki ambacho ni cha nyuma. Tutakitoa hiki cha nyuma, tutabaki na hiki cha mbele, ambapo mpasuo wetu huu tunataka uishie kwenye 38. Kwa hiyo ikumbukwe huku juu tutakuwa na hafu yenye urefu wa 16. Kwa hiyo tutatoa 16 juu, tutatoa 15 na nusu kwa sababu kuna nchi ya kushonea. Kisha tutapima kuja sehemu ya 38 ambapo tunataka mpasuo wetu uishie hapa. Baada ya hapa tutaangalia sehemu ambayo kunakuwa ni kuna dati. Dati yetu ni 7.5 umbali wake. Kwa ukigawa kwa mbili unapata 3.25. 3.25 iko hapa. Kwa hiyo mpasuo wetu tutaweka hapa pembeni, lakini itategemea na wewe mpasuo wako unataka uwe katikati ama uwe wapi. Kwa hiyo kama ni hapa, tukipima huku imebaki kama inchi 4.
Kwa hiyo tutaangalia nusu ya hii ndiyo ambapo tutakapokwenda kukata. Ukiangalia hapa tuna 25, kwa hiyo nusu yake ni 12 na nusu, lakini mimi nitakatia hapa kwenye 14 na nusu hii sehemu. Kwa hiyo hii nitanyosha mpaka chini. Yaani kikubwa, ngoja tuweke hivi ili muweze kuona vizuri. Maana hichi kitambaa kimekunjwa mtindo wa soro, kwa hiyo kulinganisha kuna ugumu. Nusu ya hapa ni hii sehemu, nusu yake ni hapa. Kwa hiyo tutatoa hivi, nusu yake ni hii hapa. Na kutoka kwenye hiyo nusu tumesema tutaongeza inchi 2 kuja huku kati kama hivi. Kwa hiyo kutoka hapa tutanyosha kuja hii sehemu. Ngoja tena nikunje kwa namna hii ili tuweze kuona vizuri zaidi mlingano wake. Tumekunjia hapa, kwa hiyo unaweza kuona inakuja maeneo haya, hiyo sehemu. Kwa hiyo mimi mpasuo wangu hauko kati, ungekuwa kati ningeweka hapa, lakini mpasuo wangu utakuwa maeneo haya. Na unapokuwa unatengeneza mpasuo unaweza ukaamua mwenyewe ukapunguza huku nusu inchi na huku nusu inchi, yani unakuwa unaonekana sana. Lakini kwa mimi hapa nitanyosha tu mstari hii sehemu, nitapasua kama ifuatavyo. Kwa niko nataka mpasuo uishie. Kwa hiyo ukifungua itakuwa namna hii, unaweza kuona itakuwa hapa. Basi tutakunja mpasuo wetu, tutakunja kipande chetu cha mbele na kipande chetu cha nyuma pia tutakwenda kukikunja. Tutaanza kukata kipande cha juu. Tutaanza kukata kipande chetu cha mbele na cha nyuma. Naangalia sehemu ambayo iko inavutika kama hivi, ndio sehemu ambayo inakuwa ya upana. Tumekunja mara nne kama hivyo. Tutakwenda kupima shingo yetu. Tutaweka shingo ya upana wa inchi 3, kisha tutapima 3 pia kwa kipande cha mbele, 5 kwa kipande cha nyuma. Tutatengeneza duara yetu namna hii. Kisha tutapima shingo, tutapima bega ambapo bega yetu ni 15, kwa ni 7.5, tutaongeza na nusu ya kushonea itakuwa kwenye 8. Kisha tutashusha nusu inchi, tutaunganisha kuja sehemu ya shingo namna hii. Tutapima bega yetu ni inchi 7 ambayo iko inaishia hapa. Kisha tutapima 8 ambayo tumeipima ya bega, kisha tutaunganisha huu mstari, tutaunganisha namna hiyo. Tutapima kifua ni 32, kwa hiyo ni 8. Tutaongeza na inchi 2 za kushonea itakuwa kwenye 10. Baada ya hapo tutapima hafu yetu ni 16 hapa. Tutaongeza na inchi 1 ya kushonea itakuwa kwenye 17. Namna hiyo. Sehemu ya dati itakuwa kwenye 4 hapa. Kisha tutapima tumbo yetu ni 7, tutaongeza na inchi 1. Kwanza kwenye hii nguo hatuweki dati kwa sababu inavutika, ni mpira. Kwa hiyo hatutoweka dati. Tutapima tu tumbo yetu ni 28, ukigawa kwa 4 unapata 7. Tutaongeza na inchi 2 za kushonea zitakuwa hapo. Kisha tutaunganisha kuja sehemu ya kifua namna hii. Baada ya hapo tutatengeneza bega yetu kwa hapa, yani Itakuwa ni kwapa ya kipande cha mbele cha nyuma. Kisha tutaangalia nusu ya saba ni 3.5 hapa. Tutapunguza kama robo tatu. Tutapunguza kipande cha mbele. Lakini pia kwa sababu mkono mmoja utakuwa juu, kwa hiyo hii sehemu ya kwapa tutakionekani sana, tutakuja kwenye 6.5 hapa. Kwa hiyo kwapa yetu tutaikatia hapa. Tukate. Pia shingo yetu tutaipandisha juu kidogo, hatutaki ionekane sana. Kwa hiyo tutakuwa tumekatia kwenye inchi 4 sehemu namna hii. Baada ya hapa sasa tutapunguza na kipande chetu cha mbele sehemu ya kwapa. Tutakunjua namna hii. Naona. Baada ya kunjua hivi, utaamua mwenyewe sehemu ya bega ambayo unataka iwe wazi, unataka iwe ya upande upi, upande huu ama upande huu, ni wewe utakavyoamua. Kwa mfano mimi nataka iwe ya upande huu. Kwa hiyo hivi nitachukua kwanza na hivi vipande vya nyuma, nitavipanga namna hiyo, kisha hichi tutakirudisha kwa juu. Kwa hiyo hapa tutakwenda kupakata. Naona ambapo niko naingia na huku nitaingia kidogo kama inchi 1, lakini sio lazima kuingia. Na baada ya hapo upande huu sehemu ya kwapa nitairudisha hapa. Kwa huku nitairudisha ilipokuwa inatakiwa. Naona namna hii. Baada ya kukata hivi, kipande chetu cha mbele pia kimekamilika. Kipatacho tutakwenda kuanza kushona, lakini kumbuka hii kwapa tutakwenda kuipima ili tuweze kukata mkono wetu. Hapa tuko tuna 8 ambayo ni sawa na kwapa yetu inatakiwa iwe 16. Tutakunja mara 4 ili ya kukata mkono wetu. Namna hii tutashuka kama inchi 5. Hii sehemu ndio tutakao kunjia. Tupime kama 8 ipo, 8 iko inaishia hapa tu. Tutapima urefu wa 22 ambao ni urefu wa mkono wetu, kisha tutaongeza na inchi zingine kwa sababu hii inakuwa ni elastiki. Tutaongeza inchi 3, tutakuwa kwenye inchi 5. Kisha tutapima urefu ambao tutaweka kama inchi 10, upana yani tutaweka upana wa inchi 10, kisha tutaunganisha, na baada ya hapo tutaunga kutoka sehemu yetu ya kwapa kuja kwenye urefu wa mkono wetu namna hiyo. Tutakwenda kukata. Mkono wetu tutaweka pembeni, kisha tutachukua vipande vyetu vya kipande cha juu hivi hapa, tutavikatia geuzio kwa ajili ya kuanza kushona. Kwa hiyo tutakwenda kushona namna hii. Hichi ni kipande chetu cha juu na hii ni geuzio.
Kwa hiyo tutakwenda kushona kuanzia hii sehemu, tutashona mpaka hapa. Hiki nacho tutakwenda kushona kama hivi, sehemu ya shingo tutakwenda kushona kuanzia hapa mpaka hii sehemu. Basi na hii pia tutakwenda kushona kuanzia hapa mpaka hapa. Na hii ndo gauni yetu wapenzi. Kwa ukishaunga vipande vyako vyote ukashona kawaida, mwisho wa siku gauni yako itatokea kama hii. Natumaini yote mmeelewa, na kama kuna swali basi usisite comment hapo chini. Asanteni.